Sasa kuna kitu ambacho wengi wetu sisi tunaamini na tumeingiwa na furaha kubwa kwamba tumepewa darubini, darubini telescope tumepewa ya kuangalia mwezi, na watu kwamba sisi Waislamu tunapenda ushindani. Kuna pande mbili, useme hii ni Simba na Yanga, watu wanashindana, wakati dini hii imekaa salimu, imekaa sawa sawa, kwamba wataona safari hii tuna darubini na wao darubini kitu gani? Hakuna haja ya kwenda huko, maana darubini ni kama mimi hivi nimevaa miwani, kwamba sioni. Kwa hivyo hii miwani yangu ni darubini. Kule kwamba mimi sioni ndiko kunanifanya mimi hizi hati nizione. Na hii darubini tuliopewa si chochote si lolote, kwamba mwezi unaweza ukawa uko mwembamba kabisa. Kwa hivyo kwa ile darubini ndio itanambia kwamba kaa pahala fulani, na sio tu kwamba ile darubini tu utatumia darubini. Ndipo pale ninaposema hizi simu zetu zina maana kubwa sana. Hii darubini wakiikosea kuitumia itatuletea mashaka makubwa sana. Hii darubini tukiikosea kuitumia itatupa mashaka makubwa sana. Hivi sasa hivi hapa nilipo mimi, hii simu yangu itanambia nilipokaa hapa sipo nitopokaa hapo mbele, na sipo nitopokaa msikiti Jibril, na sipo nitopokaa Kizimkazi. Inanambia kwamba hapa nilipo, hii darubini kwanza lazima uwe unaijua na vipi namna ya kuitumia. Itakwambia latitude iko minus 6.195 kwanza niingize. Ikisha longitude inanambia 39.2222, alafu itanambia tofauti baina Greenwich na hapo uliko ngapi. Nitasema tatu, nitaweka tatu, ndio itanambia. Halafu ndio ile darubini tutakaa tutatizama pahala ambapo tumeshakuwa inatuongoza, ndio tutaona. Sasa hii darubini si chochote si lolote, ila tu kwamba mwezi uko mwembamba utatusaidia kuona. Sasa baada ya hii darubini sisi tumeona kwamba tumeshapata mkombozi. Kuna mkombozi mwingine ameshatengenezwa katika wakati wetu huu, nao mkombozi huo unaitwa CCD. Hiyo unakuwa na kompyuta yako, unanunua software. Software ile inauzwa kwa dola 3,000 sasa na milioni 6. Unaingiza katika kompyuta yako, mwezi hata ujifiche vipi utauona, lakini hutauona kule, utauona hapa katika kompyuta yako, katika kioo, katika screen. Sasa hapo tutajiuliza, tumeambiwa tuutizame hapa. Sasa ndio tunasema kwamba kila tukenda, kila teknolojia hii inapopevuka, basi sisi tunakuja katika ufahamu au tunakwenda nje ya ufahamu. Sasa hizi ni dondoo ambazo zitatuchukua tuelekee katika mada yetu. Tujiulize, nchi ya Saudi Arabia ambapo kuna miji mitukufu miwili, Makka na Madina, je, inafuata kalenda ya Kiislamu? Jawabu naam. Kama haijafuatwa Saudia itafuatwa wapi? Ndio jawabu yetu itakokuwa. Kwanza kuna jambo moja vile vile lazima tujue, dunia nzima kila nchi ina jina lake. Zanzibar tunaambiwa, Maalim Shindo yuko pale, wanasema kwamba Zanzibar inaitwa, asili yake imetokana na neno la Kipasha. Nini maanake? Zinjibar ndo maana ya Zanzibar. Zinjibar yaani nchi ya watu weusi. Ni Zinjibar. Tanganyika ni nchi imepatwa jina. Iran ni nchi imepatwa jina. Syria asili yake ilikuwa katika Sham ina jina. Kila nchi katika dunia ina jina walolipa kwa namna wao walivyotaka, lakini ni nchi moja tu katika dunia hii tunaoishi yenye jina la mtu, nchi moja tu, nayo ni hii Saudia, ndio peke yake, hakuna nchi nyingine yoyote. Iraq, nenda Yemen, nenda kila pahali. Kwa hivyo Saudi Arabia hii nchi Hapa tutatoka katika mada, sitotaka kwenda katika mada vipi ilipokuja na vipi hawa wafalme wakawekwa, lakini mwaka 1932 ndipo ilipopewa hili jina baada ya kuwa Hijaz ikawa jina la Saudi. Saudi Arabia ni Saudi ya wafalme. Wasaudi walikuwa siku zote wanafuata kalenda ya Hijiria. Na hii kalenda ya Hijiria ya siku 354 watu wamefika kwamba hawataki kuitumia duniani kwa sababu moja kubwa, kwamba Hijiria ina kasoro ya siku 11. Ikiwa na kasoro ya siku 11, halafu tuwe na sherehe zetu tena, sherehe ya mapinduzi, sherehe ya muungano, sijui sherehe ya nini, sherehe ya nini. Ukizichukua hizi 11 na nini, itaweza kwamba katika mwaka tunakuwa na mwezi mzima tunalala au mwezi na nusu hatuendi kazini. Kwa hivyo yalipokuja mapinduzi ya viwanda, wao wakaona kwamba twende zetu shamsia, twende zetu katika sola kalenda, kwa sababu hizi siku 11 tuziingize ndani tuwapate kuwakamua wafanyakazi. Sasa Oktoba mwaka 2016 tarehe mosi, Muhammad bin Salman amesema Saudia ianze kutumia rasmi, waache kalenda ya Ummul Qura, watumie rasmi kalenda ya Kizungu. Ili hili nenda katika mitandao mbalimbali na utaona na utafahamu kwa nini wao wametumia hiyo. Na huyu Muhammad bin Salman tumwombe Mwenyezi Mungu amsahilishe, atapokuja kufika ni mwana mfalme katika ufalme wake, basi huyu pepo alikuwa naye amuondoke. Nazungumza ni pepo alikuwa naye, wanawake walikuwa waendesha magari, wameendesha magari. Riyadh ikapeleka wrestling, Riyadh ikapeleka disco, Riyadh ikapeleka sinema. Ile ni pahala patakatifu, pahala ambapo hapatakiwi kuongezwa chochote. Na kwani kunakosekana kitu gani watu wakiwa hawaendi sinema? Kunakosekana kitu gani ikiwa hizi riadha hazifanyiki, hizi mereka, kumekosekana kitu gani? Takupeni mfano mmoja mdogo tu. Vitu kama hivi ambavyo vikiwa vimeshikamana na nini na Uislamu peke yake ni neema. Tulikuwa na mgeni amekuja hapa, ametaka tumweke Serena, lakini Serena akasema kwa siku ile hatuwezi kumweka, siku ya pili tutamweka. Kwa hivyo tutampeleka hoteli nyingine. Tulipompeleka ile hoteli haiuzwi pombe, haiuzwi disco. Alitutukana, kwa nini tumempeleka pahala siku alipotaka? Tukamwambia siku ya pili asubuhi wewe utakwenda hiyo hoteli unotaka. Siku ya pili tunampeleka, ndo nimekwenda mimi kumchukua kumpeleka Serena. Anaambia mimi siondoki, ndo ishafika. Bwana, jana usiku umenitukana, leo unaniambia. Akanambia katika maisha yangu mimi kama ni mwelekezi sijapata kukaa katika hoteli nilopata utulivu kama hoteli hii. Haina disco, haina ulevi, hakuna malaya. Tizama, tizama nini kilichompata na nini kilichomuingia. Sasa huyu Muhammad bin Salman amekwenda kufanya mambo kama haya. Si hayo, amenunua na timu ya mpira inaitwa Newcastle ya Uingereza. Kuna mtu humo analipwa pauni 400,000, pauni 400,000 kwa wiki, sio mwezi, pauni 400,000 kwa mwezi. Pauni 400,000 hizi akitugea sisi hapa tujenge misikiti, visima, misikiti iliyokuwa hana, basi hizo hizo tu, hakutokuwa na msikiti hata mmoja ambao una tabu ya maji ukakosa maji. Pesa anolipwa mtu kwa nini? Kwa mwezi mmoja tu. Basi Muhammad bin Salman amefika kusema kwamba kalenda sasa ya hijiria tutumie hii ili tuwe tunajua hii 29 30 inatupoteza, tutumie hii. Lakini kuna kitu tufahamu kwamba juu ya yote hayo aliyoyafanya, kuna chuo kikuu cha Malik Fahdi. Chuo kikuu hichi Ndicho kinafanya hisabu za mwezi na kila kitu. Na wao huambia watu tizameni mwezi, lakini wanakuwa na Ummul Qura, wameshaitengeneza kalenda hii mwaka mzima, najulikana lini tutaanza tarehe mosi na lini tutaanza tarehe. Sasa baada hii ya safari ndogo tuliogelea huku na kule, sasa tuje katika mada tulioikusudia. Mada tulioikusudia tuizungumze kwa mukhtasar tu, kwa mukhtasar. Na hii haitoi suluhisho kama tunafikiri kwamba hii science inatoa suluhisho. Science haitoi suluhisho, lakini itatusaidia sasa na sisi wale vichwa mchungu tunabishana, mwezi umeonekana popote, mimi niko na yule la uwe hapa kwetu, wengine nasema la uwe katika mahesabu, tuweze kupata ufahamu. Tunasema mwezi unazaliwa. Anozaliwa ni mtoto, anazaliwa na kiumbe. Mwezi si kiumbe. Vipi mwezi unazaliwa? Tunasema mwezi unazaliwa ni pale jua na dunia, mwezi katika mzunguko wake ukawa uko katikati. Wakati ule ndio unasemekana kwamba mwezi unazaliwa. Kwa lugha ya hawa wataalamu wanaita conjunction. Twende upande wa pili. Kuna kitu kinaitwa rotation na kuna kitu kinaitwa revolution. Rotation ni ile dunia inazunguka katika axis yake mwenyewe, tunapata usiku na mchana. Na revolution, ule mzunguko wa dunia kuizunguka jua, tunapata siku ambazo zinaleta mwaka. Sasa huu mzunguko unaotupa sisi siku za kutimia kwa mwezi unakuwa siku 29 na nusu. Ni katika hisabu hizo. Maanake kuna safari moja kijana anaambiwa hivi, mwezi una wiki 4 na wiki una siku 7 na mwezi una siku 34. Sasa anauliza, ikiwa kuna wiki 4 na kila wiki na siku 7, 7 mara 4 28, hizi mbili zimekwenda wapi? Anataka kujua. Na alimpa challenge mwalimu wake, na mwalimu alipokosa hoja akaanza kumtandika kwa makwaju. Mimi nishakwambia ndo hivyo hivyo ilivyo. Usitaki kuuliza mengi, unataka kujua kitu gani? Unataka kwenda mwezini? Sasa vile vile walimu tunatakiwa tuwe tujitahidi kwamba ukiwa huna jawabu, kama huna jawabu basi usema sijui. Kusema kutojua si dhambi wala si ubaya wowote. Aliambiwa Imam Shafi kwamba watu wanamsubiri atoe jawabu, na akaambiwa akasema sijui. Na Imam Malik hivyo akakusanya mahadithi tele akasema mimi sijui. Akasema vipi? Sisi tunamtegemea. Kusema hujui si ujinga, lakini kusema unajua hujui ni ujinga na kupoteza watu. Sasa wakati huo unapozaliwa huo mwezi, ule wakati tunaposema unapozaliwa mwezi, jua linapopiga miale yake katika mwezi, miale ile haileti kuja duniani tukauona mwezi wakati mwezi unaozaliwa. Ni sawa sawa una tochi na una kioo. Ukipiga tochi katika kioo, mwangaza ule utakuja utaingia huku, lakini ukiziba utakuwa ule mwangaza hautokuja huku, ule mwangaza utarudi. Kwa hivyo hapo panapozaliwa, hapo tunapoambiwa mwezi unazaliwa, hiyo ndo hali inavyotokea. Hiyo ndo hali inavyotokea, ni kwamba ile nuru inopigwa na jua wakati huo, wakati huko zote sawa, basi inakuwa huwezi kuuona. Sasa ni hivi, na hapa ndipo tumotaka tufahamu, na mashekhe wetu watakuja watatuzungumza katika elimu ya miqati. Tunatakiwa tusome kwanza, na watu wanafikiri, watu wengi wanafikiri kwamba hii elimu Ni ya kizungu. Katika Uislamu hakuna kitu. Walikuweko kina Albaitari, walikuweko kina Albairuni, walikuweko kina Alkindi, walikuweko katika kina Alhaitham. Hawa wote wanafanya hisabu na haya mambo walikuwa wakiyajua, na mtu wa karibuni alikuwa Imam Subki. Huyu Ibn Haytham aliishi na kufariki baada ya miaka 100, akaja mtaalamu ndo tunomsoma anaitwa Sir Isaac Newton. Huyo aliokaa siku moja akakaa katika bustani yake akaona chungwa au sijui apple limeanguka, akajiuliza kwa nini limeanguka lisipande juu? Kwa nini limeanguka? Au nkirusha kitu kinakwenda juu. Kisha akaja akagundua kwamba kuna nguvu za mvutano zinaitwa gravitational force. Basi huyu Sir Isaac Newton, Ibn Haytham baada ya miaka 100 kishazungumza, ndio yeye atikaja kagundua na akapewa umaarufu mkubwa sana, na sote tuliosoma masomo ya secondary, somo la physics, Sir Isaac Newton ndo alokuja na law of gravitational. Miaka 3 iliyopita shirika la elimu na watoto la duniani linaitwa UNESCO limemtunuku Ibn Haytham na kutengeneza stempu kwamba yeye ndio muasisi wa jambo hili. Kwa hivyo Waislamu wamefanya mengi sana katika dunia hii, na Waislamu wamekuwa mbali sana kabisa kabisa, walikuwa mbali sana, lakini bahati mbaya kuna Myahudi mmoja alitutukana na matusi haya yametusibu kama yametulani na tunakwenda nayo. Viongozi wao hawa wanaita Rabai. Huyu Rabai alisema maneno haya, na haya maneno tuyazingatie sana na tuyafanyie kazi. Anasema Waislamu hawasomi. Kwa ujumla sisi hatusomi. Ukiziona darsa za mashehe wetu wanazozisomesha baina al-maghrib wa isha au al-asiri, unawakuta wale watu waliochoka kama mimi, tunaona kiama chetu kimeshatukaribia, ndio tunakuwa katika darsa. Na vijana wanaokuja ana miadi pahala, kwa hivyo bora nisogee msikiti ule tasikiliza kidogo, alafu tunakwenda zao. Lakini anasema hatusomi, Waislamu hawasomi. Alafu anasema wakisoma hawa Waislamu hawafahamu. Ndo hii kugombana juu ya mwezi kuandama, hatufahamu. Alafu anamalizia maneno mazito kabisa, anasema wakifahamu hawatekelezi. Ndio tulivyo. Kuna mashehe wamefika wameshajipa pepo wao wenyewe hapa duniani, kama wale walikuwa ashara al-mubashara fil janna, wao wameshajipa pepo hapa. Msikilizeni ni yasemayo, msifuate vitendo vyangu, nina raba. Raba gani umepata? Watu wamefika mashehe wanasema. Kwa hivyo Waislamu akasema hatusomi, na tukisoma hatufahamu, na tukifahamu hatutekelezi. Tuje katika mada yetu. Hii kule kuzaliwa kwa mwezi kunasemekana kwamba kunafanyika wakati wanatizama na ile wanaweka hesabu, inafanyika angle. Angle hii inapokuwa katika 10.5, inapokuwa kutoka 0 10.5, ndio zile nuru zinapenya. Sasa zile nuru zinapenya, zikipenya za jua kwenda katika mwezi, ndipo tunaanza kuona mwezi. Na ili pale ule mwezi unavyozaliwa, hapo ndo jambo muhimu sana. Ule mwezi baada ya vituo vyake ulivyokwenda, pale unavyozaliwa, kuna wanasema unahitajia masaa 17, wengine wanasema masaa 14, lakini si chini ya hapo. Ndipo pale yanapotokea kwamba mwezi unapozaliwa tunaujua wakati wake, na wakati wake hauna wakati maalum. Unaweza ukazaliwa usiku, unaweza kuzaliwa saa 3 ya mchana, unaweza kuzaliwa saa 9 jioni, wakati wote. Sasa pale ulipozaliwa ambao sote tunajua, ambayo inaitwa conjunction, ni lazima yapite masaa 14. Sasa ikiwa utazaliwa saa 3 ya mchana, na tumeshajua umezaliwa saa 3 ya mchana, ikifika saa 12 haijafika masaa hayo. Kwa Kwa hivyo ni mustahili kwamba mwezi hauwezi kuonekana. Na ukituambia kama wewe umeuona mwezi tutashindwa kufahamu, na ndio hili tunapata tabu. Na katika mwezi juu, katika anga zetu kuna object mbalimbali, kuna object mbalimbali. Saa nyingine kuna kama mwaka juzi ilikuja Mars, watu wakasema mwezi, watu wakaanza kufunga, lakini ulikuwa si mwezi. Na ni lazima tusome hii ilmu al-miqat. Na haya masaa ni jambo muhimu sana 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 kuelewa. Kuna wenye kusema kwamba ikiwa tushaujua mwezi umezaliwa saa ngapi. Sasa hapa kuna mashakili yalikuweko. Mashakili yalikuweko nchi ya Uturuki na zile nchi kina Macedonia wanaowafuata Uturuki, wanasema kama utakuwa umezaliwa saa 6 usiku, ikiwa kama umezaliwa saa 5 usiku, siku tofuatia itakuwa siku ya mwanzo ya Ramadhani. Na ndio nchi ya Mali nao wanafuata hivyo hivyo. Ndipo tunapoona kwamba hawa Waturuki wataanza Ijumaa kama leo, wataanza Ijumaa kama leo, na Saudia na wanaomfuata Saudia, nchi za Ulaya zote wanamfuata Saudia, na organization mbalimbali za Marekani wanamfuata Saudia, wataanza Jumamosi. Na nchi zingine zitofuata wataanza siku ya Jumapili. Sasa kuna balaa nyingine iliyokuweko, na balaa iliyokuweko ni hivi. Wakati mmoja Marekani kuingia kwa Ramadhani, watu walianza kwa siku 4 tofauti. Kuna waliowafuata Saudia kina Isna hao, kuna Zaituna wao walisema sisi mpaka tuuone katika eneo letu. Kuna wa Pakistan wakasema sisi tutakwenda na mwezi wa kwetu ulivyoandama. Tazama mambo hayo. Na kuna walokuwa Indonesia ambao walitofautiana wote katika ukanda ule, Indonesia, Malaysia, Thailand walikuwa na tarehe moja, lakini Pakistan walitofautiana. Kwa hivyo wa Pakistan wakasema sisi tutafuata Pakistan, wengine wakasema tunafuata Saudia. Kwa hivyo Ramadhani moja ilikuwa na siku 4 4 4 tofauti. Sasa tuje kujiuliza na hii conjunction inapotokea kuzaliwa kwa mwezi na Ramadhani inakuja iko vipi? Tarehe Aprili saa 3 na dakika 24 usiku ndipo hiyo conjunction itatokea. Kwa siku hii ya tarehe mosi hakutowezekana kuonekana kwa mwezi popote huku kwetu. Sasa kuna na nukta moja nimesahau kuielezea, ni hivi: hii dunia, huyu alotengeneza map ya kwanza ya Kiislamu anaitwa Idris. Map hii ya dunia anaitwa Idris, ni Muislamu. Yeye amejalia mabara na mabara haya akaweka longitude, latitude na kila kitu. Sasa hii dunia namna tulivyo, unapokaa hivi, kila ukienda mashariki katika ule mstari wa kufikiria imaginary line ambao ni longitude, kila ukienda kulia mashariki unaongeza saa moja, kila ukienda unaongeza saa moja, na kila ukienda huku magharibi, unakwenda magharibi unaelekea mpaka Marekani, huku unapunguza saa moja. Hii ni nukta muhimu sana tuielewe. Mathalan sasa hivi sisi tuko saa 2. Kuna visiwa viko huku mbali ya mashariki, Vanuatu, sasa hivi uongeze masaa 9. Kwa hivyo saa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, saa 11 sasa hivi. Wako huku saa 11. Lakini huku sasa hivi tukienda zetu Florida Marekani, itabidi tupunguze baina masaa 6 na masaa 7. Kwa hivyo sasa hivi wao wako saa 8 mchana.
Hii dunia ndivyo namna ilivyo. Ni muhimu kujua kwamba ukienda mashariki unaongeza na ukienda magharibi unapunguza. Sasa anaweza mtu akatoka Marekani ikawa ni siku ya Jumanne, akafika huku baada ya kuingia Jumatano ndio Jumanne inamalizikia. Sasa watu tunaposafiri tumeambiwa mkiwa wagonjwa au mkiwa katika safari iddatu min ayyamin ukhra, mtarudia katika siku nyingine. Kuna watu wengine wanafanya udarweshi. Sasa wewe ukitoka hapa unakwenda zako Marekani, magharibi itakwenda mara mbili ndio ipate magharibi. Magharibi yako si saa 12:30, basi wewe itakwenda tena mpaka saa 6 usiku ndio utaikuta magharibi kule, au saa 8 usiku. Sasa wewe umeshapewa ile exemption. Kwa nini unaikataa? Exemption Mwenyezi Mungu kaiweka kwamba anatujua viumbe namna tulivyo. Sasa kuna exemption, mimi nimeleta gari napata msamaha, na ukataa. Mbona huu ukataa? Ukasema mimi darweshi, serikali inataka nilipe, nitalipa vile vile. Hajatokea mtu hata mmoja alifanya hivyo. Sasa wewe kwa nini unashindana? Ikiwa safari ndogo tofauti ya saa moja baina ya Dubai na hapa au Maskati, wako saa moja mbele, unao uwezo sawa, umepanda ndege lakini hujapanda, ya nini unafanya tabu? Sasa ni hivi, siku ya Ijumaa ya tarehe mosi, pahala pamoja tu ndipo wataweza kuona mwezi, pahala pamoja tu, tena kwa kutumia darubini. Sehemu ya Afrika Magharibi kwa kutumia darubini, na sehemu ya visiwa viwili vinaitwa Polynesia na Hawaii, hawa wanaweza kuona. Lakini sehemu nyingine zote mwezi utakuwa mustahili. Sasa tarehe 2 kwa kutumia darubini, baadhi ya maeneo wataweza tarehe mosi mmesema kwa mbili, tarehe 2 takriban duniani kote mwezi utaonekana, kwa sababu tangu kuzaliwa utapindukia, utakuwa masaa 20, si yanatakiwa 17 na 14, yatapindukia yatakuwa 20. Kwa hivyo tarehe 2 mwezi utaonekana, tarehe 3 utafunga, lakini watu wengine watakuwa wameshafika tarehe 30 siku ya Ijumaa. Utapofika tarehe 30, kuna 31 katika Hijiria hakuna 31. Kwa hivyo utapokuwa hakuna 31, kutakuwa hakuna sababu, ni lazima waanze siku ya Ijumaa mosi. Sasa kuna kitu mimi nashirikiana na mitandao mbalimbali ya Kiislamu. Kuna mtu anaitwa Khalid Shaukat, ana mtandao wake anauita moonsighting.com, na ripoti siku gani mwezi umeandama, na kuna watu tele wa nchi mbalimbali wanasema siku gani. Na kuna mtandao mwingine unaitwa akoproject.org, huyu wa Muhammad Ode, huyu naye anafuatilia mwezi sana. Sasa huyu mtu kaandika ripoti kuonyesha kwamba kuna nchi wanakwenda katika ukaidi wa kusema kwamba Ramadhani ni Jumamosi. Ni hivi, kuzama au kuonekana kwa mwezi katika mji unaoitwa Jakarta, Indonesia. Kwanza, ili mwezi uandame tuuone, linatakiwa kwanza litue jua, alafu ndo mwezi upande. Sasa ikiwa mwezi utatua kwanza kabla jua, mwezi hauonekani. Sasa inasemekana kwamba Jakarta utatua kwa dakika 15 baada ya jua kutua. Kwa hivyo ukihesabu masaa yatakuwa masaa 3. Abu Dhabi watapata kuhisabu ile kuhisabu yote kwa jumla, Abu Dhabi watapata dakika 9 na saa 9 na nukta 5. Kwa hivyo Abu Dhabi, Makkatul Mukarram, Cairo, hawa kote hisabu inakataa, hisabu inakataa, hisabu inakataa kutokana na conjecture Na yale masaa 14 au 17 kwenda juu yanakataa. Ikiwa tunakubali, tutakubali kwa kichwa mchungu tu, lakini yanakataa. Kwa hivyo haiwezekani kwa maeneo hayo kuona mwandamo wa mwezi hata kwa kutumia darubini, kwa sababu kutua kuwe dakika 23, alafu ule umri uoleo wa mwezi uwe kutoka pale ulipozaliwa uwe umefikisha masaa 15, utakuwa haijafika. Sasa huu ndio ikhtilafu tuliokuwa nayo, na kwa kumalizia sasa tutizame vyuo vitano ambavyo sitovizungumza kwa ndani. Namshukuru Sheikh Mohamed, nimesema mimi mwanzo si shekhe, si mtaalamu, si mwanasayansi, ni mtu mwenye kujishughulisha tu, mwenye kujishughulisha na masala haya. Basi na leo mimi kuambiwa hapa nizungumze, naweza kwa pahala pangu, lakini labda tu katika ule mtiririko leo kakosekana mtu, nimetumbukizwa mimi, nizungumze kidogo, tupate faida kile kidogo ninachokijua. Basi kuna vyuo vitano ambapo vyuo hivi ndipo Waislamu tuliposimama, na labda katika haya mazungumzo tuliyozungumza kwa uchache kwa kuandama kwa mwezi, labda tutaweza kufahamu kitu kidogo. Kuna chuo cha kwanza ndicho ambacho kilodumu kwa kutoka Mtume na zile karne tatu, nazo ni inasema kwamba ikhtilafu al-matali, wa Kiingereza wanasema local moon sighting, yani unautizama mwezi katika eneo lenu na walokuwa karibu na nyie mnakubaliana. Na hapa Afrika Mashariki hakuja kuwa na tatizo hili. Afrika Mashariki kulikuwa na jumuiya ya Kiislamu ya Afrika Mashariki ikikusanya Zanzibar, Tanganyika, Kenya na Uganda, ikiitwa East African Muslim Welfare Society. Wakikubaliana kwamba unapoonekana popote mwezi katika nchi hizi basi wote watafuata. Lakini alhamdulillah watu wameendelea kusoma, wamefika katika miaka 80 watu kuanza kwenda kusoma hasa katika Saudi Arabia, wamerudi, ndipo wamekuja. Hapana, kuna mwezi mwingine ni huu mtauzungumza sasa hivi, unaitwa mwezi ukiandama popote pale, basi sisi tufuate, ambao unaitwa Global Moon Sighting. Halafu kuna wengine wanasema haina haja sisi kuhangaika kutaka kujua lini mwezi utaandama au lini, tufanye hesabu, astronomical calculation, tufanye hesabu tu. Tukishafanya hesabu basi tutajua unazaliwa lini, basi tutasema leo, kesho Ramadhani, au kesho mfungo mosi, au kesho mfungo tatu. Hicho chuo cha tatu anasema tufanye hesabu. Chuo cha nne kuna watu wanasema nikisikia Maka tu mwezi umeandama, basi mimi inshallah kesho kwangu Ramadhani. Na tunayo misikiti alhamdulillah, nayo nakwenda hivyo. Na kuna wengine wako katika ikhtilafu al-matali. Tunamalizia na adhana, naona amechukua muda mrefu. Wanasema mimi mwezi uonekane kwetu, lakini kuhusu Arafa katika hija mimi nafuata kule sifati. Sasa vyuo hivi vinaleta mushkila. Je, swala suluhisho hili linaweza kukuweko? Kutoka mwaka wa 90 mpaka mwaka 2009 kama hivi, yamefanywa makongamano makubwa ambapo wamehudhuria wataalamu maulama wa dini na watu wa falaki astronomer, hawajafikia makubaliano. Sasa nini tufanye? Nisimame lazima tuone kwetu, nisimame tufanye hesabu, nisimame utopoonekana popote, nisimame Maka ukiwa Maka mi basi na ya tano hii ya Arafa. Kwa kweli mi sifikiri kama kuna haja ya ugomvi. Tusikilize vizuri maulama wetu wanavyotuambia, alafu tumia akili yako Ukishatumia akili yako utakuja na jawabu. Mimi sijaja hapa kukwambia mimi ni mtu wa ikhtilafu matali, huu wengine wote wazimu, au mimi sio wa itihadi matali, mwezi wa nini wa kimataifa. Kwa nini tunahangaika? Mbona umeshaonekana kwa wengine hatufanyi? Na hiyo vile vile hata Saudia hafati itihadi matali. Mara mbili tatu imetokea mwezi umeandama Yemen, kakataa kwa sababu anafata mwezi wake. Sasa mimi nilipopewa hili kuja kusema kwamba katika mada hii iliyokuwa pana, labda mwakani nitaalikwa tena penye kwa uhai na uzima, nitakuja kusomesha saa hii. Saa, kwa nini tunakuwa na hii saa, na kwa nini tunasema hii saa ya msikiti inatofautiana na saa ya nini ya kizungu ambayo ni Greenwich Mean Time, na kwa nini Greenwich Mean Time, na kwa nini tunafuata Greenwich Mean Time? Ingekuwa nataka kuitumbukiza na hii tena tungechelewa. Na wanasema katika mada kama hizi hutakiwi uzungumze zaidi ya dakika 15. Ukizungumza sana wanafika watu wamechoka, inaingia huku inatoka kule, itakuwa tu wengine anasinzia vile vile.